Zaidi tukizungumza kuhusiana na michezo. Ramadhani Mambo sasa ameondoka hapa akizungumzia Aspire Tanzania pamoja na Ali Hamisi, mchezaji ambaye amechaguliwa kwenda katika vituo vya Aspire kwa uko Qatar. Naam, na hapa studio niko na Kelvin Deogratius. Kevin, mambo?
Poa tu.
Kevin ni golikipa namba 2 wa timu ya Serengeti Boys.
Yeah.
Tuambie Kevin, umekuwaje ulienda na timu ya Serengeti na leo inacheza?
Yeah, timu nilikwenda Aspire. Nilikwenda na timu ya Aspire nikawa nimechelewa kambini. Ndio maana sipo na timu.
Naam, hebu tuanzie historia yako fupi. Imekuwaje umeingia kwenye swala zima la michezo?
Sawa, michezo nimeingia kishule, nimeanza ngazi za kishule. Kutoka nyumbani nilikuwa napenda kucheza cheza nikiwa primary, lakini baadaye mashindano yakatokea, nikawa napata zaidi hamasa zaidi ya kuendelea na michezo hadi sasa nipo hapa.
Na hujaendelea na masomo labda ulipomaliza darasa la 7 ili ujiendeleze zaidi?
Ya masomo ninaendelea. Baada ya hapo mi nyumbani kwetu ni Geita. Baada ya hapo michezo, kupitia michezo sasa hivi nipo shuleni nasoma kwa Kipingu, shule ya kukuza vipaji.
Kipingu yalikupataje mpaka ukaingia pale kwake?
Nilicheza Copa Coca-Cola mwaka 2013, ndipo aliponiona na kunichukua.
Una miaka mingapi kwa Kipingu mpaka sasa?
Huu ni mwaka wa kwanza nimeingia mwaka huu.
Umeingia mwaka huu. Unaonaje sasa michezo ulipofika pale katika shule ya Kipingu ambayo ni ya kuendeleza michezo?
Michezo ipo vizuri na inasaidia kwa upande mwingine inasaidia michezo, lakini ukifuata maelekezo inatakiwa uende na vyote viwili, mpira na masomo.
Na masomo. Wewe kwa nini umechagua nafasi ya golikipa?
Naweza golikipa.
Unaweza toka zamani ama umeibuka tu ukamuona mtu ukaamua nayo ingie?
Nilikuwa na idea toka mwanzo, lakini nimepita sehemu mbalimbali nikakutana na makocha wakanifundisha.
Mpaka ukawa golikipa mzuri.
Yeah.
Mpaka ukaitwa timu ya Serengeti Boys.
Ndio.
Kipa gani unampenda kwa hapa Tanzania?
Kwa hapa Tanzania kipa ninayempenda Aishi Manula.
Aishi Manula.
Yeah.
Kwa nini umemchagua Aishi Manula?
Kwa jinsi anavyodaka.
Au kwa sababu yuko timu ya taifa?
Hapana, kwa jinsi tu anavyodaka yeye napendezwa na mchezo.
Ndio nampenda. Unajifunza nini kutoka kwa Aishi Manula?
Kingine kikubwa zaidi ni mazoezi, nidhamu na kumwomba Mungu, hakuna kinachoshindikana.
Ulishawahi labda kwenda kumwambia kwamba mimi napenda ukipa kwa sababu nimekuona wewe na wewe nakupenda?
Hapana, sijawahi kukutana.
Kwa nini hujamwambia na yuko timu ya Serengeti Boys?
Sijapata nafasi, nikipata nitaongea naye.
Ukipata utaongea naye.
Yeah.
Naam, tumeona kwamba timu ya Serengeti Boys imeondoka, kama unasema ulikuwa Aspire kule Kenya, umeshindwa kuondoka na timu.
Ndio.
Una mategemeo gani na timu ya Serengeti leo hii?
Na imani na wenzangu, na imani watakwenda kufanya vizuri na kutuvusha kwenda hatua inayofuata.
Utofauti wa Serengeti Boys ya zamani ya sasa ni upi ukiutizama nayo uko ndani?
Ya kwa sasa viongozi naona wameweka nguvu zaidi kwenye timu ili tuweze kufanya vizuri. Naona maandalizi tumefanya mazuri, tumecheza mechi nyingi za kimataifa, tumeenda India, tumerudi, na timu imeanzishwa toka mwaka jana kwa ajili ya mashindano ya mwaka huu.
India alivyoenda uliwahi kudaka ama alikuwa anadaka kipa namba 1?
Alidaka kipa Yeah.
Wewe hujawahi kudaka? Toka umeingia Serengeti umedaka mara ngapi kwa mechi za kimataifa?
Mechi za kimataifa nimedaka mechi moja.
Mechi gani umedaka?
Nimedaka mechi na Burundi.
Na Burundi. Ulijisikiaje ulipoambiwa leo bwana Kevin umeingia kudaka?
Nilijisikia furaha.
Ulicheza dakika 90 ama ulitolewa?
Nilicheza dakika zote 90.
Dakika 90. Na ukiangalia sasa nini siri ya ushindi wenu Serengeti Boys katika mchezo wenu na Shelisheli? Ni kwamba Shelisheli ni timu dhaifu ama ilikuwaje?
Shelisheli ni timu nzuri, lakini sisi ni wazuri zaidi kupitia mazoezi tuliopewa na walimu wetu. Walimu wamekuwa na sisi, tumefanya mazoezi muda mrefu, kwa hiyo tupo vizuri.
Mko safi.
Yeah.
Ukiangalia soka la vijana kwa hapa nchini, wewe unalionaje? Na wewe ndio kijana huko ndani.
Kwa sasa naona maendeleo yapo mazuri kwa kuwa naona ligi za vijana nyingi zinakwenda kuanzishwa. Kwa Kwa mfano ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 20 ambayo kila klabu inatakiwa iwe na timu
icheze, iwe na timu kabla klabu haijacheza kubwa inacheza kwanza vijana.
Ya, itatupa nafasi nyingi kwa sisi vijana kuweza kuonyesha vipaji.
Mbali ya Serengeti Boys, wewe unachezea timu gani?
Ya, nipo shule.
Ya shule.
Ya.
Una mpango wa kutaka kuchezea timu yoyote ya hapa nchini kubwa ama ya vijana?
Kwa mimi hapa ndoto zangu napanga kwenda kucheza mpira mbele.
Mbele tu.
Yeah.
Kwa nini hutaki kuanzia kwanza hapa nyumbani ujifunze alafu ndio uende mbele?
Ndio nipo najifunza hata.
Sawa, lakini hujaingia kwenye ligi.
Yeah.
Kevin, unataka kwenda mbele, timu gani ambayo unaipenda huko mbele?
Napenda kwenda Manchester United.
Manchester United Ndio timu ambayo unaiotea.
Yeah. Yeah.
Na hapa nyumbani unapenda timu gani?
Kwa hapa napenda Azam.
Azam.
Yeah.
Ni kwa nini umechagua Azam?
Naipenda Azam kwa sababu nafuatilia mara nyingi kwa jinsi maisha yao yalivyo, kwa timu ya vijana wanavyokaa, kwa jinsi walivyo kambini, vifaa, mazoezi. Yeah.
Unaona wanavyo kila kitu.
Ndio.
Sio ubabaishaji.
Ndio.
Ni ubabaishaji. Haya, Serengeti ikishacheza mchezo na Shelisheli, endapo itashinda itakutana na Afrika Kusini.
Ndio.
Afrika Kusini unaona mna nafasi ya kuifunga mkaingia katika kuqualify?
Ya, matumaini tunayo, tunaweza kushinda. Make tumeahidiwa na Rais Jamal Malinzi. Tukifaulu kuwatoa kambi tutakwenda kuweka Madagascar, kambi ya kwenda kucheza na South Africa.
Mkiwafunga Afrika Kusini mtaenda Madagascar.
Ndio.
Kwa hiyo ndio tena sasa nikataka kwenda Madagascar.
Ndio.
Kwa nini hamjamwambia sisi hatutaki Madagascar, tunataka tuende sehemu nyingine?
Hiyo ni zawadi aliyotuahidi yeye.
Kwa hiyo na nyinyi mna imani kwamba mtashinda?
Ya, imani tunayo na uwezo tunao.
Kila kitu mnacho.
Ndio.
Tuambie vijana wenzio ambao hawajaingia kwenye michezo na wanatamani kuingia, unawaambia nini?
Ya, michezo ni mizuri, inasaidia sana kwa hasa katika vijana kama sisi. Michezo yoyote tu, michezo yoyote. Make inatuepusha na mambo mengi kwa sisi kama vijana.
Mambo gani Kevin ambayo yanakuepusha?
Kwa sababu unaweza ukawa labda tuseme una muda mwingi yani wa kukaa, muda mwingi unaokaa unakaa kaa tu na wenzio. Kwa hiyo unaweza kukutana na vishawishi vya hapa na pale ukajikuta labda unavuta bangi au mambo mengine.
Madarasani vipi, unafanyaje?
Ya, nafanya vizuri darasani.
Unakuwa ngapi Kevin?
Top 10.
Top 10?
Yeah.
Tampigia kipingu nimuulize.
Muulize.
Au unatudanganya tu top 10? Kweli?
Ndio.
Ukiangalia soka la Tanzania kwa vijana, unafikiri nafasi ya kusonga mbele zaidi iwe likafanya vizuri zaidi kuliko kipindi hiki ambapo ipo?
Ndio, inatakiwa wazidi kuongeza juhudi na wadau wa michezo wajitokeze kusapoti, kuongeza ili kuleta ushindani ili soka la vijana liweze kuendelea.
Nyumbani kuna mwingine anacheza soka au ni wewe tu?
Nyumbani kwa familia yetu hamna anayecheza mpira, labda baba zangu wadogo walikuwa wanacheza mpira.
Wa huko Geita.
Yeah.
Kwa saizi Geita wanakuangalia, wana Kevin yule anajielezea. Unajisikiaje na unaambia nini wana Geita?
Najisikia vizuri na naambia wakazane tu ambao wanahitaji kufika mbali kimichezo. Ukifanya mazoezi vizuri, ukimwomba Mungu, hakuna kinachoshindikana.
Unafikiri ni nini wewe ambacho kilikufanya ushindwe kule kwenye Aspire ulipoenda kule Kenya?
Aspire ni wenyewe tu hawakutaka goalkeeper, na imani wangechagua goalkeeper ningechaguliwa.
Kwa hawakutaka goalkeeper.
Hawajachagua goalkeeper.
Lakini mazoezi uliwazidi.
Yeah.
Haya Kevin, tuambie sasa, naona muda umekwisha. Leo kama nilivyokuambia Serengeti inacheza. Una lipi la kuambia?
Watanzania wategemee ushindi tu. Make Ni kama kipindi cha pili tunaongoza goli 3.
Kipindi cha pili tunaongoza na goli 3.
Ya mechi ya nyumbani tumekwisha shinda.
Sasa hiyo imani inatoka wapi Kevin?
Nyumbani tumekwisha shinda.
Lakini kule mko ugenini unajua.
Ya, na sisi licha ya kuwa tupo ugenini, kwa mazoezi tuliokwisha kupewa na imani kikubwa tunatafuta ushindi tena.
Natafuta ushindi ili mcheze na Afrika Kusini. Ukujisikia vibaya ulipokosa nafasi kule Aspire Africa?
Ya. Nilijisikia vibaya.
Haya Kevin, nikushukuru sana na nikutakie kila la heri katika swala zima la soka, hususan golikipa ambao unaupenda. Na kule nje unampenda golikipa gani huko majuu ambako unakutaka kwenda?
David De Gea.
De Gea ndio unampenda. Na mnafikiri ndoto yako basi itatimia, utakuwa kama David De Gea.
Sawa sawa sawa.
Nakushukuru sana na karibu sana katika studio za TBC.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa TBC, ni Kelvin Deogratius nikizungumza naye kuhusiana na mambo mbalimbali ya michezo, na ikumbuka kwamba alikuwa kule Kenya kujaribu kwenye Aspire Africa, lakini ndio hivyo, bahati nzuri bahati mbaya amekosa. Natumaini anajipanga kwa mwakani tena ataweza kwenda na akaweza kuibuka mshindi na akaenda katika vituo ambavyo viko nje ya nchi.